Waita kwenye hafla hii fupi hapa makao makuu ya club Jangwani, Dar es Salaam. Leo uongozi wa klabu ya Young Africans umepokea ugeni kutoka kwa promota maarufu, promota mkubwa wa mchezo wa ngumi Meja Seleman Semunyu, ambaye hivi karibuni tarehe 29 ya mwezi huu, ndio bwana, ameandaa pambano kubwa kwelikweli na limepewa jina la Dar Boxing Derby. Ni dabi ya ngumi ya Dar es Salaam. Na unapozungumza michezo kwa hapa Dar es Salaam ni ngumu sana kuacha kuitaja klabu ya Young Africans Football Club ambayo imejikita kwa mafanikio makubwa linapokuja swala la michezo kwa hapa Dar es Salaam. Kwa kuwa dabi hii inahusisha Dar es Salaam, Semunyu ambaye ndio wanaongoza kampuni ya Peak Time Promotion, wakawasiliana na uongozi wa Young Africans, mabondia ambao watakwenda kupigana siku ya tarehe 29 wapate fursa ya kuja hapa makao makuu, waweze kuitembelea klabu yetu ya Young Africans, wajue kwa uchache historia ya klabu yetu, lakini pia sisi kama klabu ya Young Africans tubadilishane mawazo mawili matatu na mabondia hawa, lakini pia na promoter Semunyu, kwa sababu jambo hili ni jambo kubwa la kimichezo na linahusisha dabi. Na sisi kwenye football tumeshacheza dabi nyingi za hapa Dar es Salaam. Tuna dabi moja ya Kariakoo na sasa hivi tuna dabi nyingine ya Mzizima. Kwa wamekuja tubadilishane mawazo jinsi gani kwa pamoja kushirikiana na klabu ya Young Africans tunaweza kuifanya Dar Boxing Derby ikawa kubwa, ikawa fight yenye mvuto na watu wengi wakaweza kuifuatilia. Ukiangalia logo yetu ya klabu yetu Young Africans, kuna kabondia kako pale. Kuna kabondia kako hapa. Maana yake klabu hii ni klabu ambayo imejihusisha na michezo yote ikiwemo ngumi. Miaka ya nyuma palikuwa pana klabu ya ngumi hapa. Mabondia walikuwa wanakuja hapa, wanafanya mazoezi yao, wanajiandaa na mapambano yao. Na mkiona jitihada ambazo iko nazo rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said kuhakikisha sio tu kwenye football lakini pia ana support michezo, hasa hasa mchezo wa ngumi. Amekuwa akikutana na mabondia tofauti tofauti kwa nyakati tofauti tofauti, aidha wakiwa wametoka kushinda, aidha wakiwa wanakwenda kujiandaa na fight zao. Rais amekuwa akikutana nao na amekuwa akitoa support yake kubwa kuhakikisha klabu yetu ya Young Africans pia inaunga mkono, ina support mchezo huu wa ngumi. Kwa hiyo hata wazo la Meja Seleman Semunyu lilivyokuja, sisi kama klabu ya Young Africans tukasema hatuna sababu ya kumwacha Semunyu peke yake. Sisi ni klabu ya michezo, klabu inayo support boxing kwa kiwango kikubwa, na hii pia Dar Boxing Derby ikawe pia ni ya kwetu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaambia wanachama na mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans na wapenzi wa michezo kwa ujumla, tarehe 29, licha ya kuwepo shughuli nyingine za kimpira, Yanga tuna tamasha letu siku hiyo asubuhi, lakini jioni akili ya wanamichezo wote wote ielekee kwenye Dar Boxing Derby. Sisi kama Young Africans tutakuwepo siku hiyo na tutahamasisha sana wanachama wetu, mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi, na hii inaweza kuwa mwanzo mzuri wa kuanza harakati za kuirudisha klabu ya boxing hapa kwenye klabu yetu. Tunapokuwa karibu na mapromota wakubwa kama hawa, tunakuwa karibu na mabondia wakubwa kama hawa, tafsiri yake tunaanza kuwa karibu na kuirejesha klabu yetu ya ngumi hapa Jangwani. Ni jambo ambalo linawezekana kabisa na lipo ndani ya uwezo wetu kulifanya. Tunacheza msimu mzima, lakini huwa tuna miezi hapa kama mitatu ambayo football activities zinasimama. Kwa tunaweza pia kuangalia kipindi hiki kwa kushirikiana na kina Semunyu namna gani Young Africans tukairejesha klabu yetu ya ngumi na ikawa ina msaada kwa mabondia vijana ambao wamejitokeza kwa wingi sasa hivi kuhakikisha wanapambania ndoto zao na familia zao kupitia mchezo huu.
Kwa leo tumekutana na mabondia hawa, tumekutana na Semunyu, tumefanya mazungumzo kadhaa, lakini pia tumewaonyesha klabu yetu Young Africans, tumewakaribisha kwenye klabu hii ya kihistoria na tumeweza kujua pia mabondia ambao ni mashabiki wetu na mabondia ambao sio mashabiki wetu mwajua hapa hapa. Kwa hiyo tukianza kutafuta mabondia wa Yanga tukirudisha ama mtu atatudanganya. Tunajua Nasibu yuko wapi, tushajua. Kwa hiyo tukitaka kurudia tunajua tunampiki nani na nani na nani. Awali tulikuwa na bondia mmoja tu, Karim Mandonga, ndio alitangaza yeye ni bondia wa Yanga. Bondia wengine wakawa wajificha jificha, lakini leo kwenye zoezi la kupiga picha na Makome pale kuna watu tumewagundua wana vinasaba na Yanga. Kwa hiyo tutawaweka pia kwenye mazingatio. Kwa hiyo nikaribishe sana Semunyu, makao makuu ya klabu ya Young Africans. Niwakaribishe sana mabondia wote makao makuu ya klabu ya Young Africans. Naamini tumekuwa na wakati mzuri na mmefurahia uji wenu hapa. Na sasa waandishi wa habari, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans wangetamani kuwasikia, kupata neno kutoka kwenu. Hiyo karibu sana Semunyu uweze kuzungumza. Hapa hapa.
Habari ya saizi jamani. Mimi niwashukuru sana kwanza klabu ya Yanga ikiongozwa na kiongozi wao mkuu wa klabu hii Engineer Hersi kwa kutukubalia kuja kujifunza na kuona maendeleo makubwa ambayo yamepigwa na klabu hii. Katika maongezi yetu tumejifunza vitu vingi ambavyo sisi tunahitaji kuvifanya, ikiwemo jambo kubwa ambalo ni kuhakikisha kwamba mchezo wa ngumi umekuwa, lakini bado mabondia hawajafika viwango vinavyolingana au kuuzidi mchezo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuona namna gani tunafanya ili kusudi mchezo wa mabondia waende kasi sambamba na mchezo na pengine kuuzidi mchezo, wawe wakubwa kuliko mchezo, na hii itaongeza thamani sana ya mchezo kwenye nchi yetu na kuendelea kupeperusha vyema bendera ya nchi yetu kupitia michezo. Kuna pambano kubwa linakuja inaitwa Dar Boxing Derby ambayo litafanyika tarehe 29, tagi la Mama Samia. Tumeipa thimu hiyo ili watu wa ngumi na wenyewe watoe mchango wao katika maendeleo ya nchi yetu kutokana na namna ambavyo serikali imekuwa ikitoa kipaumbele katika kuendeleza michezo. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi, tumepata vitu vingi kutoka kwenye klabu, lakini na namna bora ya kwenda kuandaa mapambano ambayo yanaitwa dabi, kwa sababu wao wameshafanya dabi nyingi. Lakini pia namna ya kuwa brandi mabondia. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana klabu ya Yanga kwa kutupokea sisi wadau wa ngumi, na kwa kweli tunategemea sapoti kubwa kutoka kwenye klabu kubwa. Wanachama wenu ni wasikivu na naamini mmezungumza nao hapa, watuunge mkono kwa maana ya mahudhurio yao. Kwa tunaamini kabisa watafanya hivyo wakiamini kwamba sisi ni wanamichezo wenzao na wana kila sababu ya kutuunga mkono, na sisi tunawaunga mkono na tunawapongeza kwa kuchukua kombe. Kwa hiyo naamini kabisa watatuunga mkono kwenye boxing. Mna idadi kubwa ya wanachama na wapenzi na mashabiki. Naamini kabisa kwa hiki ambacho mmekizungumza leo kitatupa thamani kubwa sisi watu wa mchezo wa ngumi. Lakini pia natambua klabu ya Yanga ni klabu kubwa na inaongozwa na Engineer Hersi ambaye ana uwezo mkubwa na upeo mkubwa sana kwenye uratibu, uendelezaji na branding ya vitu vingine. Tunatamani pengine mtatufikishia ombi letu kwake kuona namna gani miongoni mwa makampuni ambayo kwa namna moja au nyingine yamekuwa yakisukuma mchezo wa soka kupitia Young Africans na vilabu vingine na michezo mingine, basi kwa uchache wa muda tulikuwa natamani na yenyewe presence yao kwenye Dar Boxing Derby. Na kwa kulipa uzito huo kwamba miongoni mwa hizo brand kama GSM, kama Haya na kampuni nyingine kama hizo, wakitia mkono kwenye event hii watakuwa wametupa nguvu kubwa zaidi kuliko ilivyokuwa. Na ningependa kusema tu kwamba mgeni rasmi kwenye Dar Boxing Derby ni waziri mwenye dhamana ya michezo, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro.
Kwa naamini kabisa na mchango ambao Yanga, mchango ambao haya makampuni ambayo Yanga ikizungumza nayo wanaweza kutusapoti, haya makampuni ambayo Engineer Hersi anaweza kuzungumza nayo na kusema bwana, na sisi kupitia ile nembo iliyoko kwenye logo yetu yenye kamchezo pale, na sisi tuoneshe mchango wetu, ingawa hatumo ndani, lakini ni watu ambao ni familia. Tutashukuru sana mkitupelekea hilo. Lakini inaenda kuandaa event ambayo ina mtazamo wa namna yake. Baadaye atazungumza Madam Rehema. Tunatamani safari hii kwenye event ya Dar Boxing Derby, lile eneo la VIP na VVIP liwe kweli na lijaze watu maarufu na wachezaji na watu wengine maarufu na wasanii maarufu kama ilivyo mapambano mengine makubwa yanayofanyika huko nchi za wenzetu walizoendelea. Kwa hiyo yeye specifically anadili na kuhakikisha watu ambao watakuja kwenye VVIP na meza zitakazokuwepo siku hiyo wawe ni zile sura ambazo kwa kweli tunatamani tuzione kwenye mchezo wa ngumi, ili hata mtu atakayekata tiketi za VVIP na VIP akae na watu ambao kwa kweli wanastahili kukaa eneo hilo. Kwa hiyo tuwaambie tu ndugu zetu Yanga ALLY Kamwe amekuwa akitusapoti, hata Zanzibar walinunua meza. Kwa hiyo tunaamini meza itakayonunuliwa pengine au itakayonunuliwa na watu maalum watambue kwamba watakuwepo kweli maalum.
Kwenye meza ya Zanzibar waambie meza ilikuwa shilingi ngapi? Unaweza kujua meza tu 3,000, waambie bei.
Meza ilikuwa ni milioni.
Makofi kidogo.
Kwa hiyo tunaamini kabisa kuna watu ambao safari hii tunatamani zile sura zije ili tusapoti mchezo wetu uweze kwenda mbele. Kwa hiyo maombi yangu yalikuwa ni hayo. Baadaye kidogo tutapata nafasi ya kumsikiliza Rehema atuambie tuna sura za watu gani tunazitamani kuziona. Lakini Bakari yuko hapa ni mratibu, atuambie setup ya siku hiyo itakuwaje. Tuwaambie wana Yanga setup hiyo ili wakisema wanakuja wanataka wakae VIP itakuwaje? Mmekuja Yanga kutuambia, kutuhamasisha tuje kwenye hiyo mechi, lakini itakuwaje? Kwa hiyo nafikiri tupate nafasi nzuri ya kuwasikiliza, lakini pia tutapata nafasi nzuri kuwasikiliza mabondia ambao wamekuja, watuambie, wawaahidi washabiki wenu, wawaahidi washabiki wa Yanga na wapenzi wa Yanga, kwa sababu leo tumekuja nyumbani kwao, lakini pia na wanamichezo kwa ujumla, nini ambacho wanatarajia kukifanya tarehe 29 mwezi huu wa 6 pale viwanja vya Posta Kijitonyama. Asanteni sana.
Sherehe. Zungumza Rema.
Habari za mchana ndugu waandishi. Mimi naitwa Rehema Fredrick, wengi wananijua kama sauti.
Sasa mkachukua picha moja mkaribu stori zote. Najua.
Wasifanye hivyo. Habari za mchana ndugu waandishi wa habari. Mimi naitwa Rehema Fredrick, wengi wao wananifahamu kama Rehema Visual Lab. Ni mwandaaji wa event lakini pia ni meneja wa wasanii. Niko hapa kuhakikishieni na kuwaalika watu wote tasnia tofauti tofauti tarehe 29 mwezi wa 6 viwanja vya Posta tushuhudie mchezo wetu, kwa sababu ni mchezo ambao unakwenda kutambulisha mabondia wapya ambao tutakuwa nao kwa miaka 5. Wengi tunatamani kuona sura mpya, kwa mnakaribishwa sana, lakini niwahakikishie wale ambao watakuwa wamejinunulia zao meza mapema kuwa na wasanii mbalimbali kutoka kwenye Bongo Flava na Bongo Movie. Kwa natamani kuwataja, lakini acha tuiweke iwe baadaye, niwape muendelee kuwa na hamu ya kuwajua, lakini tumejipanga vizuri, wasanii wakubwa ambao tunawajua Tanzania, lakini na wadogo. Mwaliko tunakwenda sehemu mbalimbali, kwa hiyo tuwakaribishe sana.
Asante sana. Nakaa hapo.
Wadogo wamekaa tu nyumbani.
Na hii ni wasanii kweli.
Wangeimba mpaka wasanii wakubwa afu tuwaalike. Sisi kwa wasanii wakubwa na wadogo.
Shughuli haiwezi kuwa na wasanii wakubwa na wadogo.
Wasanii wadogo watakiwa waimbe au wakubwa afu waalike.
Habari za mchana wanahabari. Nashukuru kwa ujio wenu, lakini nashukuru klabu ya Young Africans kwa kutupa nafasi ya kipekee kabisa ya kujifunza. Nadhani itakuwa ni tukio la mwanzo kabisa la mchezo wa ngumi kuweza kufanywa kwa uratibu wenye ushirikiano na taasisi kubwa kama Yanga. Japokuwa si ule wa moja kwa moja kwenye maandalizi, lakini kila walichotufundisha leo, hasa ukizingatia ni wakongwe kwenye hizi dabi mbalimbali tangu miaka ya huko nyuma, na kwa takwimu ndio wamekuwa wakiibuka wao ni washindi mara nyingi kwenye hizo dabi. Kwa hiyo tumekuja kujifunza kwao ni jinsi gani wao wamekuwa wakiziratibu hizo dabi, kwa maana ya mpaka kinaitwa dabi kinakuwa na ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo wanahendo vipi ule ushindani wa watu, kwa maana hili tukio lina mabondia ambao ukiacha wenyewe ushindani wao binafsi kwenye ring, lakini wale washabiki wao peke yao huko nje na wenyewe wana ushindani wao wa kipekee. Kwa hiyo tumekuja kujifunza na nashukuru. Mimi katika elimu yangu ya leo nilikuwa nimekomalia tu kwenye upande wa branding, ni vipi kusema na hawa watu kwa yale matendo mtakayoyafanya, kwa ule uandaaji na setup itakayofanywa. Viwanja vya Posta kiukweli vimekuwa na record na ya kuandaa matukio makubwa, na tumeshuhudia ma setup makubwa makubwa pale yakifanyika kwa kweli ya level za kimataifa. Na sisi hasa nikiwa msimamizi wa upande huo, nawahakikishie hatutafanya anything chini ya hapo. Tutafanya ule uwanja ulivyozoea kufanya matukio makubwa, basi na tunapita humo humo kama ambavyo tumeambiwa hapa na madam, VVIP itakuwa na ma VVIP kweli kwa tafsiri ya VVIP tuliyokuwa nayo mtaani, lakini na kwa tafsiri pia ya wale ambao watakuwa wamekuwa na nguvu ya kununua meza na kulipa vile viingilio vya VVIP. Tunatengeneza setup ambayo itawafanya watu wa enjoy, ukiacha kinachoendelea kwenye ring, lakini wale walioko huku chini na wenyewe waweze kupata experience ya kipekee. Ukiachana na hao, lakini hata wale wadau wetu wa ngumi wa siku zote ambao pengine tunasema hawana ubavu au hawapendelei kulipia hii VVIP, na wenyewe pia tunawahakikishia watapata namna nzuri ya kuenjoy. Boxing ni tukio ambalo mara nyingi linachukua si chini ya masaa 4, 5 mpaka 6, na mara nyingine hutokea mpaka 8. Maana tunaweza tukaanza saa 1 tukamaliza saa 9, lakini safari hii tumejipanga tumalize mapema saa 6 ili burudani nyingine ziendelee. Kwa masaa haya 6 hatutamfanya mtu aliyefika pale awe tu anaburudika akiwa anaangalia ring, lakini tutahakikisha hata wakati ambapo mechi zimeenda mapumziko kidogo, basi na wenyewe waweze kuenjoy kwa namna hiyo. Kwa hiyo niwakaribishe na kwa upekee kabisa niseme asanteni sana klabu ya Yanga. Mlichotufundisha tumekipokea na tunaahidi kwenda kukifanyia kazi. Asanteni sana. Mabondia.
Sasa tumkaribishe bondia Nasibu Ramadhani naye aweze kuzungumza kidogo na wanahabari pate kusikia tunaona kuzungumza Nasibu. Nasibu changamka bwana.
Taratibu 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 taratibu, tadondosha wali kama ananikubali sana.
Pac-Man.
Yes.
Upo unapigana nani?
Nasibu ana vinasaba huyo wananchi.
Choki.
Wanangu mnapigana? Ah, mchezo mgumu. Marafiki zangu wanapigana.
Anatupa wakati mgumu.
Endelea shehe.
Cha kwanza twende kuwashukuru waandishi wa habari kwa muda wenu hapa. Pili, niwashukuru viongozi wa klabu ya Yanga kwa kutupokea mpaka muda huu na kutusapoti, na kuna vingi sana mmetuelimisha na mmetufundisha kwa siku ya leo hapa. Tatu, nishukuru na uongozi wangu kwa kuniandaa kuelekea kwenye fight ya tarehe 29. Maandalizi yamekamilika 90%. Niwaambie tu kwamba tarehe 29 Ni kuna balaa ambalo jipya ambalo nataka nilionyeshe kwa Juma Choki. Watu hawajui tu kwamba Juma Choki ni alikuwa role model wake ni mimi. Alikuwa anajifundisha ngumi, anajifunza kupitia mimi. Na niwaambie tu kwamba nimempokea vizuri kwa sababu anahitaji kujifundisha na bado anahitaji kuelewa boxing. Nitamfundisha tarehe 29, nitazidi kumfundisha na mimi sitoacha kumfundisha kwa sababu namuona kijana anapenda kujifunza. Kwa hiyo sasa tarehe 29 nawaahidi kufanya kazi nzuri ambayo sijaifanya kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo yani vile vipeni na vidaftari kunoti ni muhimu sana kwa siku ya tarehe 29. Mimi sina mengi sana.
Hayo unazungumza ni mengi.
Bwana Nasibu, hayo uliyozungumza ni mengi na ujio wako umetupa mtisho kidogo, umetutisha.
Yes.
Bwana Nasibu ndio bondia alikuja na mabodyguard hapa eh. Pengine tukashuhudia kuna mengi atakuja. Sasa tupate pia kusikia kutoka kwa bondia ambaye atapigana nao. Unajua watoto wakati mgumu wao, na wakati mgumu ambao anao mkubwa ni ALLY Kamwe. Wote ni marafiki zake. Juma Choki naye njoo hapa utupe sera zako, utakuja na karata, utakuja na daftari na peni. Mwalimu afundishe. Karibu bwana Juma Choki.
Asalamu alaykum ndugu habari.
Salaam.
Kwa jina naitwa Juma Ramadhan Choki aka King of the Ring. Nadhani Watanzania wote mnanijua kazi yangu, performance yangu ya mchezo. Pia nimeweza kujiandaa vizuri katika mechi yangu ya tarehe 29 dhidi ya mpinzani wangu my brother Nasib Ramadhani. Kama ulivyosikia hapo alivyoongea, ni kweli. Mara kwanza alikuwa ni mtu nilikuwa namfuatilia kipindi kile kabla sijaanza kuingia kwenye professional boxing, lakini toka nilivyoingia kwenye professional boxing nilitamani kucheza naye. Na pia nimemshukuru Mungu kupata nafasi hii. Pia ningependa kumshukuru Meja Semunyu kwa kunipa nafasi hii na kwa kuniamini zaidi. Naamini nafasi hii nafasi pekee kiupande wangu kwenye kari yangu ya box. Kwa hiyo mimi nitaonesha kwamba King of the Ring Tanzania ni mmoja tu, Juma Ramadhani Choki, sio mwingine. Pia ningependa kuwashukuru klabu ya Yanga, pia ningependa kumshukuru brother yangu kwamba ni shabiki yangu pia wa muda mrefu, pia ananiombea muda wake naweza kufika mbali zaidi katika mchezo wangu wa boxing. Yaani kikubwa ndio iko. Naomba Watanzania siku hiyo waje kwa wingi, waje kuona siku hiyo nitafanya kitu gani. No pain, no gain. Sina maongezi mengi.
Lile swala la peni na karatasi hujalizungumza, utabeba?
Asitoweza kubeba kwa sababu muda wake ushaisha. Sasa hivi ni wakati wangu mimi. Muda wake ushaisha.
Nasibu kashaisha.
Muda wake ushaisha. Sasa hivi ni wakati wetu sisi.
Darasa limeisha.
Muda wake ushaisha. Kwa hiyo sasa hivi nitakuja kumfundisha vitu vipya. Sasa hivi atakuja kupata vitu vipya. Muda wake ushaisha tayari. Yes.
Bondia nyingine tena.
Asanteni sana.
Bondia wa mtandao. Karibu bwana Utamu.
Wewe vijana. Kidogo.
Maiweza mtu.
Kwanza nipende kuwasalimia ndugu zangu waandishi wa habari, uwepo wenu wa leo hapa. Nashukuru kwa kupata fursa hii hapa kuja mbele yenu hapa. Kuna mengi sana ambayo inabidi niyaongee, ila kwa kifupi, kuelekea kwenye Dar Boxing Derby, huu mwaliko mkubwa wa kuja kwenye klabu ya Dar Young Africa, nimeenjoy, nimekutana na ndugu yangu hapa ALLY Kamwe, vingi sana katufundisha, na naamini kwa vingi hivyo vingi mimi navifanya na vingine kazidi kunizidishia. Kwa mabondia wote wa Tanzania vingi mimi navifanya, japokuwa naita bondia mtandao si hivi na vile, lakini vingi mimi navifanya, na pia naamini nitakuwa role model wao katika jinsi ya kuibrand boxing na kuifikisha juu zaidi. Kwenye hilo lishie hapo. Ila basi naomba mashabiki zangu wa Manzese, wa Tegeta, wa Boko, wa Bunju, wa Kimara, wa Dar es Salaam nzima hii waje siku hiyo usiku wa Dar Boxing Derby, waje kuona kitu gani ambacho nimwandalia. Najua nimetoka kutetea ubingwa wa Afrika ABU. Kwa bahati mbaya mcheza kwao utunzwa. Kazi ambayo nilionyesha Watanzania nadhani wameona, walinituma nikafanye kazi na nimeenda kufanya kazi. Sasa basi kuna kilio ambacho mtandaoni kinatapakaa sana, Ambacho bwana Klasi kamtuma ndugu yake huyu kijana wake huyu aja ni challenge. Na challenge hiyo yeye mwenyewe kaapia jana, nadhani mmemsikia kwenye vitasa nje ya ulingo. Kasema mimi nikimpiga Saidi Bwanga yeye anaacha ngumi. Sasa mimi namwambia hivi, Saidi Bwanga atapigwa, yeye akiacha ngumi kaniogopa. Akija kucheza na mimi acheze kwanza na mimi, alafu ndo afanyaje anikimbie. Wana Manzese tuna kauli moja tunasema hivi, filu filala ati ati fijalala, kwamba aliyekula kala japo kanawa. Kwenye ile hatia ambayo anatafutwa nani aliyekula chakula cha mgonjwa, huyu Saidi Bwanga kakutwa yeye ananawa, ila Ibrahim Class ndo aliyekula. Kwa hiyo kwanza tunamhukumu kwanza huyu ambaye aliyenawa, alafu aliyekula atafata. Ndugu yangu pale Sausi Kipande na kocha wangu professional kocha Lama Cholila ndio kocha ambaye alimtrain bondia ambaye mpaka saizi Tanzania hajawahi kupoteza. Kwa hiyo basi Watanzania vingi nimewaandalia, wengi waliongea kwenye mechi ya Bibu Pengo ile, oh sijui Saidi Mkola testi yake ya mwisho itakuponi hii. Mtu kapigwa katapika. Kapigwa mpaka ametapika uwanjani na haijawahi kutokea. Hii tena anasema testi yake ya mwisho itakuwapo ni Saidi Bwanga, kwa sababu Saidi Bwanga ni bondia ambaye mchangamfu sana. Sio mchangamfu. Saidi Bwanga hajakutana na viama. Yaani kiama hichi yeye ndio testi kwake ya ngumi. Ila sasa Ibrahim Class ndo kamponza huyo mtoto, kwa sababu ina maana huyu bahati mbaya ikitokea kanipiga mimi, ina maana Ibrahim Class hato nitaka tena. Kwa hiyo basi Ibrahim Class popote ulipo ndo nakuja hivyo. Anamkimbia kimbia sana na Nasibu kwangu mimi ndio kaona kama sijui kitonga. Sasa basi kauli mbiu yetu ni piga jitu uwa jitu, midamu tu. Nimemaliza.
Bana Mkolwa, tango zako tumezisikia na hapa tunataka tumsikie Saidi Bwanga kweli amenawa? Aliyekula kala. Saidi Bwanga, zungumza na wanahabari, ongea na wanahabari. Hichi ambacho amekizungumza bondia wa mtandao ni cha kweli? Umenawa baba, karibu
Assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema, na pia ningependa kuwashukuru klabu ya Young Africa kwa kutualika kwenye mkutano huu, na tumejifunza mengi sana. Kuna vitu ambavyo tulikuwa hatuvijui, tumevijua. Shukrani sana. Tukija kwenye swala zima ambalo limetukutanisha hapa na huyo Saidi Mkola, ni kuelekea tarehe 29 Dar Boxing Derby. Unajua niwaibie tu siri. Ukiona hata mtaani kwenu kuna sungusungu wale wanawinda wale afu wanapiga makelele, ujue hao sio walinzi wazuri. Unajua wakati naingia hapa kuna watu walikuwa wananiuliza mbona uko kimya? Sisi tunafanya kimya kimya. Ukiona mlinzi analinda huko anapiga kelele, huyo sio mlinzi, mapepe. Kwa hiyo tusubiri tarehe 29 mikono itaongea. Huyu mwenyewe kacheza pamba rekodi tu Manyara, na mwenyewe anajua anakuja kukutana na mtu aina gani hizo.
Maisha.
Leo utaona mengi hapa.
Yeah.
Bila shaka bondia wa Yanga Oscar.
Assalamu alaikum. Kikubwa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi kubwa ya kupata kuja kwenye klabu ya mabingwa wakali wa dabi. Mimi mwenyewe kwenye boxing bwana ni mkali wa dabi. Mimi mpaka watu wananiulizaga kwa nini Semunyu mtoto kila siku anapewa kazi ngumu. Hii ni desturi yangu na hii ninachoweza kumwambia Tony Rashid, yeye ni ngazi tu kuelekea kwenye dabi zingine. Kwa sababu mimi ni mkali wa dabi, nitampiga yeye na nitapiga mwingine yote ambaye anaona anaweza kunichallenge mimi. Mimi ndo mkali wa dabi Oscar Richard. Nimejiandaa vizuri na timu yangu Knuckles Camp, maandalizi mazuri. Meja Semunyu kwa kunipa hii fight ilikuwa ni kumaliza ubishi baada ya mimi kumpiga Sabelo Ngebinya ambaye alikuja alitoa draw na mpinzani wangu, akatoa draw tena na bondia mwingine. Mimi nikaja nikampiga vizuri hapa ili kuwazilishia Tanzania kama mimi ni mkali wa dabi. Napita naye huyu na mwingine akija wote napita naye. Kama desturi yangu, kama nilivyosema, Floyd Mayweather akaja akabadilisha ngumi, sio mpaka kilo kubwa. Hivi hivi na mwili wangu mdogo, ila watu wanapata burudani ambazo waga wana enjoy sana nikiwa nacheza hivi. Na imani safari hiyo utapata burudani nzuri na tutampiga mtu mapema sana. Yeah, hayo.
Baada ya Oscar Richard kuzungumza hapa, hii fight anapigana na Tony eh? Tony Rashid. Muone Mayweather akabadilisha kweli?
Sawa, Nasma Mfumi, karibu na wewe uzungumze. Nasma Mdapi.
Nasra.
Nasra karibu teme sera.
Au huyu ni bondia?
Ah, bondia. Naruka hapo haya. Jichanganye msemaji.
Habari ya muda huu ndugu waandishi wa habari. Kwa majina anaitwa Nasra Msami aka Terminator.
Salama kabisa.
Ni bondia kutoka uwanja wa Kivita. Kwanza ningependa kushukuru klabu ya Young Africans kwa kutupatia nafasi hii ya kupata mafunzo siku ya leo. Naamini siku ya leo tumejifunza vitu vingi na kuelekea fight yetu watu wengi wataenda kumjua Nasra Msami ni nani. Kikubwa mimi nimwambie tu mpinzani wangu Najma Isike. Yaani safari hii huwezi kutoka kwa sababu hujawahi kukutana na bondia mkali hapa Tanzania. Mimi naamini kwangu mimi huwezi kutoka hata kidogo. Na kingine nimshukuru Meja Semunyu kwa kunipatia nafasi hii. Nafasi hii ni golden chance.
Yeah, of course.
Nasra Msami anaenda kukiwasha tarehe 29, Dar Boxing Derby ni ya moto. Asante.
Nzuri Nasra unayepigana naye yupo hapa hapa. Najma Isike, umesikia Terminator alichokisema? Karibu karibu na wewe tusikie maneno yako. Huu sasa ndio bondia.
Habari zenu.
Safi kabisa.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kupata hii nafasi. Kwa majina naitwa Najma Isike, Isike is back again.
Yeah, good.
Temi Isike. Mimi cha kumwambia Nasra akae kwa kutulia, nimejipanga vizuri. Pia mimi sio shangingi wa kuongea ongea kama wanavyoongea. Mimi vitendo tu hapa. Sijui uwanja wa kivita, mimi vita vyote nacheza. Vita vya viwembe, visu, risasi, vita ni yani napenda vita kuliko kitu kingine. Alafu kitu kingine napigana naye, sipigani na uwanja wao. Ajipange, tarehe 29 nipo tayari kwa lolote. Na mchezo mzuri mtaona wa Tanzania.
Bana, mimi nadhani hapa tumemaliza, si ndio? Tumemsikia Najma Isike uwanja wa kivita, yeye anapenda vita, kariri anapenda vita kuliko vitu vingine vyovyote, hadi hicho unachokifikiria akipendi yeye, anapenda sana vita. Mimi nichukue nafasi hii kumkaribisha meneja habari na mawasiliano ALLY Kamwe aweze kutufungia mjadala wetu wa siku leo, tuweze kupata nondo za kuondoka nazo hapa.
Yes. Asante sana Alwatan Abdulaziz. Asante sana kwa Semunyu na wazungumzaji wote ambao mmetangulia hapa, mabondia ambao mmetumia leo jukwaa hili ambalo mara zote huwa ni mikwara tu ya mpira. Leo tumesikia mikwara mingine. Fight ni nzuri Semunyu, nikupongeze sana. Mimi binafsi mabondia wote waliozungumza hapa na bondia ninawakubali. Kwa maana yake mimi nitakuwa sina upande. Nitakuja kuenjoy tu game kwa sababu wote hawa ninawakubali, ni marafiki zangu. Kwa hiyo nitakuja kuenjoy game. Ila nilikuwa naombi kwa sababu hii ni derby. Da boxing derby. Na sisi tusikae kizembezembe. Sisi Yanga tuko tayari kwenye hizo dabi nyingine za kimpira. Wachague na wao watu mmoja mmoja. Yaani kwa mfano Engineer Hersi na Mangungu tuwapande ulingoni.
Sio.
Kama wataridhia, sisi Yanga tuko tayari. Tupandishe rais wetu na mwenyekiti wao. Si dabi umesema? Tuko tayari kabisa. Engineer atapanda from blue corner, red corner aje Mangungu, afu tuwaache. Raundi ziwe mbili tu. Moja ya kujiuliza, moja engineer uwe mtu basi. Mbili tu. Ukitoka hapo, kwa sababu tuna dabi mbili na Mzizima, mimi sasa. Mimi mikono imeniwasha hapa na wanangu hapa.
Msemaji. Dabi ya wasemaji. Sipandi.
Kiweza kutotea wananitetea. Whatever happen. Na watu kwa na uwezo wa kutamba. Msemaji wa Simba na msemaji wa Azam, sio Zaka. Zaka sio uzito wangu. Si kuna sheria za uzito. Ahmed Ally au Hashimu Ibwe, mmoja wao ambaye mikono naye inamuwasha. Twende kwenye Dar Boxing Derby.
Hiyo ndio utasema wote kwa pamoja.
Sasa hiyo pamoja wakitaka kuichanganya, tafuta blender kubwa, waweke wote wawili, wasage, alafu watoe walete pale, mcheze nao. Sisi tulivyowaambia kwamba tuna klabu pia ya ngumi, tutaka tuonyeshe mfano tarehe 29. Kwa hiyo hili ombi lichukue, na najua pia hii tour utatembelea huko. Japo timu nyingine imekuwa uwanja wa vita, inabidi ukienda mwenda gadi kule. Kuna kidogo, kuna mambo yanaendelea kule kidogo, unaweza ukafika ukashangaa umejumuishwa na wewe. Sema jiuzuru, taratibu. Kwa hiyo kidogo ufanye mawasiliano ya mapema. Wakiridhia ombi letu sisi tutatwanga nao. Lakini kubwa la kueleza wanayanga, sisi tukawe klabu ya mfano kwa kusapoti Dar Boxing Derby tarehe 29. Tuhakikishe tunaitokeza kwa wingi na tunanunua tiketi kwa wingi, tunakwenda kupata burudani hii. Ombi ambalo Meja Selemani Semunyu amelitoa hapa nikuhakikishie nimelipokea, na kwa sababu mimi ni mdau mkubwa wa ngumi, leo leo nakwenda kulifikisha kwa viongozi. Na sisi kama Yanga, hii ahadi nakupa, na hii ahadi isipotekelezeka wewe tuambie popote pale, sisi kama Yanga tutakuwa na mchango wetu kwenye maandalizi ya pambano hili. Kabla hujagusa wadhamini wetu wa nini, sisi kama Yanga wenyewe kuonyesha kwamba ni klabu inayosapoti michezo yote, hii pia tutakuwa na mchango wetu. Lakini pia tuwaambie mabondia ambao wanapigana ile main card, Nasibu na Choki, atakayeshinda, na sisi pia kama Yanga kuna jambo tutafanya kwa huyo mshindi. Sitaki kuambia ni jambo gani, sije mkaenda kuuana pale. Sitaki kuwatia pressure. Kila nataka muende mkacheze fight nzuri, kwa sababu nyie ndio mmebeba sasa kielelezo cha dabi ya ngumi Dar es Salaam. Nyie ni mabondia wazuri, tunawafahamu, muende mkaiweke dabi ya Dar es Salaam kwenye viwango vyake. Na sisi kama klabu kubwa Dar es Salaam tutakuwa na mchango wetu pia kwa mshindi wa fight hiyo. Tuwatakie kila la heri na mabondia wengine ambao mtapanda siku hiyo. Of course nimevutiwa sana na fight ya Mkola na Bwanga hapa. Na yenyewe nao naamini Watanzania wataifuatilia kwa karibu, kwa sababu ni fight ambayo kwa tambo zake tu zinakuvutia kuiona. Lakini Oscar Richard anakwenda kupigana na Tony Rashid. Hii fight ngumu, nisiwe tu mnafiki, Oscar fight ni ngumu. Ukajipange vizuri kwa sababu fight hiyo Tony ndio sio bondia naye, wewe bondia mkali, Tony pia bondia mkali. Kwa hiyo Semunyu sio kwamba alikuwa na nia njema na wewe kuandaa fight hiyo. Inabidi uwe fit kweli kweli. Na siku hiyo ukishinda, hii binafsi Semunyu binafsi, hii yangu binafsi, mshindi wa fight ya Tony na Oscar nitampa shilingi milioni 1 pale pale. Yaani pale pale. Maana hii fight kidogo kama utafuta lawama. Kwa sisi tuiongezee chachu. Hizi zingine kubwa hizi level ya rais. Atapanda rais pale atatoa zawadi zake. Ila hii naimudu mimi. Hii itamaliza mwenyewe. Kwa hiyo bwana akajiandae, na Tony Rashid pia apate ujumbe huu. Tunasubiri kwa hamu fight hiyo. Dada zangu wawili Terminator na Isike, tunawatakia kila la heri, na sisi pia tutakuwa na mchango wenu kwenye fight yenu. Kubwa ni kuwaomba ndugu zangu waandishi wa habari, na nyie kwa nafasi hii msaidie Semunyu kupromote fight, tambaze habari hizi kwa ukubwa wake, na naamini Watanzania wataitika kwa wingi, na wale ambao watakuwa wako mbali, basi Azam TV itakuwa live kama ilivyokuwa mara zote, burudani kwa wote. Tufuatilie pia fight hii. Ndio mwanzo wa kupata burudani na vipaji vingi kupitia boxing ambavyo vitasaidia pia kuunga mkono jitihada za